Katika eneo hili la kufikisha miaka 60, taasisi mbalimbali zimekuwa zikifanya maendeleo makubwa chini ya mwongozo wa Mheshimiwa Rais, na leo hapa tumeshuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa na wenzetu wa KMKM. Huu ni mmoja kati ya miradi mingi ambayo imefanywa na kikosi chetu hichi cha KMKM ndani ya kipindi cha miaka 3 ya Dr. Mwinyi, lakini ndani ya kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana waziri wetu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum, ndugu yangu Masoud Ali Mohamed. Leo ana dharura hapa hayupo, pamoja na katibu mkuu ndugu Isa. Sisi viongozi wa kisiasa kazi yetu ni kutoa maelekezo, lakini baada ya maelekezo, utekelezaji wa maelekezo hayo ndio yanafanywa na katibu mkuu. Kwa hiyo tuna kila sababu kila mtu atimize wajibu wake. Makamanda, endeleeni kuchapa kazi, msimuonee mtu huruma wala msimuonee mtu aibu yule ambaye anachafua taswira na kutaka kuhujumu uchumi ndani ya nchi yetu. Hakikisheni tunafanikisha malengo yaliyokusudiwa na serikali. Lengo kuu la serikali ni kuwahudumia wananchi. Wananchi, bidhaa zinazoingia Zanzibar, baadhi yao wanajaribu kuzitorosha kwa namna nyingine. Nafarijika sana, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu, nimeona kamandi hii ya kusini imekuwa mstari wa mbele wa kukamata. Endeleeni kufanya hivyo, na wale wote ambao wanajihusisha na hili waiteni, tafuteni utaratibu jambo hili liweze kukoma.